Ya Burundi ni ya mtoni, ziwani au nini?
Ya ziwani.
Na hivi ni vinini?
Huo ni ubani sasa wa kawaida ule. Ambao hata binadamu sasa kaanza kusema leo sasa mimi nataka kwangu napokaa kwa kuna marashi aina hii.
Who holds the heavens in his hand? Who made the stars by the word of his power? Who put the spirit in man and causes all the earth to cry out glory? Glory to the Lord. Worship him, the God of our salvation. Glory to the Lord. Honor him. He reigns, he rules the nations. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and give glory to the Lord. Who holds the righteous by the hand? Who is the way in this marvelous hour? Who stirs the heart of a man and causes all his saints to cry out glory?
Hivi vitu ndio kwa ajili ya mishumaa.
Hivi vitu vimeshaisha. Hivi biliti vilikuwa kama kwa mfano amekuja mtu ameharibu, yani kwa sababu kaiba. Sasa maana nataka mimi mtu nimkomeshe. Inatumwa radi, yani kutoka huku radi inaenda kule kwa yule mtu. Kule unapotuma radi lazima utumie njiti. Hizo baruti zake hizi. Unazitoa hizo baruti, unatoa baruti, unatoa baruti, afu unatafuta njiwa mwekundu, unamtengeneza afu unamsuka na kitambaa. Ukishamsuka afu unachukua maji. Ndiye bwa ambayo chukua maji ndio lisio waga likauki kabisa. Ya dawa fulani hivi unakoka moto. Ukisha kukoka moto pale na chungu. Na migela hiyo hiyo kama kale pale. Unaweka pale ile njiwa unamweka ndani ya chungu na moto unawaka. Unakuwa unamkaanga. Ukishamkaanga akiwa unaanza kumkaanga na atoki mle.
Akiwa mzima bila kuchinja.
Unamkaanga, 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 ukishamkaanga. Huku mbele yule njiwa anakuwa na sindano. Ile sindano inakuwa na sumu. Ambayo ile sumu yote kwa ije kwako wewe ingie. Kwa hiyo unakuta na kwa sehemu kama mtu kapigwa radi. Kwa hiyo ile maji ambayo yapo pembeni anachukua ile maji anamwaga kwenda juu pamoja na dawa. Ikishamwaga kwenda juu, akimwaga kwenda juu, ile maji hayashuki chini. Yanaganda yakiwa juu.
Yanapotelea juu. Yanaganda.
Huko kwa juu. Alafu ule moshi ndio unafuata kule juu. Unapofuata ile njiwa sasa ndio inaachiwa. Na imetoka humo humo kuna moto, inaachiwa inaenda kuungana na yale maji. Ndio kule inapoenda sasa. Njiwa inapotumwa. Nifike inaweka kanaweka tu kawingu kwa ovyo ovyo. Kisha kawingu mwisho wa siku nyono unaweza kushangaa imenyesha mvua kwa mtatu huu. Imenyesha mvua kubwa sana, bwana mvua kuja ghafla tu. Mimi nyesha ile mvua, ile njiwa ndio inashuka sasa. Inaposhuka ndio inakuja kwako sasa, inakufuata wewe. Basi inapofika ile sindano ndio inachukua, kuna njiwa inatoka pale, kuna njiwa inakuja kwako inaingia. Ambapo ikiwa na nini? Ina sumu. Kwa mfano uliokuja unasema huyu bwana kaniambia nataka mimi akatike mguu tu. Asife ila akatike kwa hiyo sindano inafika inaingia mguuni.
Huyo njiwa akija anaonekana kimwili. Anaonekana kichawi.
Yaani pale ndipo unaona kama vitu radi mfanya.
Unapiga. Kumbe kwenye radi kuna kiumbe mle.
Ni kile kiumbe ndio kimekuja na ile sindano.
Ambayo ndo njiwa huyo.
Nafika sindano inaingia kama mguu inaingia mguuni chwap.
Ah, njiwa yeye haonekani.
Kishaingia sindano inabaki na mwili wako humo. Kama mguu katike paka utakatika mguu. Unaona ndio kazi yake.
Kumbe na radi umetengeneza na unazitengeneza sana.
Vizuri sana.
Radi, watoto wa dawa.
Glory to the